Kuongezeka kwa visa vya wizi wa punda haswa kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania kumesababisha hasara kubwa kwa wamiliki wa mnyama huyo. Hatua hii imesababisha shirika la wanahabari kaunti ya Kajiado kushirikiana na shirika moja ambalo hushughulikia maslahi ya wanyama. Kongamano lililofanyika Kajiado mjini na lilinuia kutathmini na kudadisi kwa kina jinsi ya kuangazia kwa njia inayofaa suala la wizi wa punda mpakani. Msimamizi wa shirika la wanahabari katika kaunti ya Kajiado, Peter Githaiga, alidokeza kwamba juhudi za wanahabari za kuangazia masuala yanayoambatana na hali halisi ilivyo zimesaidia kupunguza wizi wa punda. Punda ni mnyama muhimu kaunti ya Kajiado na hutegemewa sana na wakazi katika maeneo hayo na haswa katika kusafirisha bidhaa zao.
Na jamii pamoja na washikadau ambao wanashughulikia masuala haya ya mifugo katika kaunti hii ya Kajiado. Tumeweza kupata fursa ya kujua mengi na kuelezwa jinsi hawa punda wanavukishwa pale mpakani mwa Kenya na Tanzania, na pia hiyo wizi ya punda ambazo zinaendelea katika kaunti ya Kajiado.
Hiyo punda inasababisha wamama wanasomesha watoto. Hiyo punda inakuwa msaada mkubwa nyumbani, na tunashukuru hii shirika kwa sababu hii shirika ilipokuja hakuna wizi wa punda. Siku hizi punda ziko imara, punda zimekuwa mingi.
Ukikumbuka hapo awali, mtu yote akiona punda haoni umuhimu wake, ni ya kubeba tu mzigo, na pia punda huchapwa sana na hufanywa mambo mengi sana. Lakini siku ya leo tumefunzwa mengi kuhusu uhifadhi wa punda. Tumefunzwa mengi kuliko kujua vile punda anaweza kutibiwa.
Tumeanza sana kupigana na hiyo tukishirikiana na serikali yetu kuu, na security officers na watu wa county government wa Kajiado na county director of veterinary services na timu yake na hata tena community wa Kajiado kwa jumla, tukipigana na hii mambo ya uchinjaji wa punda sana sana kwa njia ambayo si halali.
We are yet to come up with regulations, and that is what we are working on. So yes, animal welfare and for that purpose, donkey is well taken care of in our policies in Kajiado.